Nashukuru kwa neno ambalo Bwana amesema nasi mchana huo leo. Bakia dakika 5, bado ni asubuhi, dakika 5 ifike saa 6. Tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko na Apostle. Amen. Amen. Tena si yule wa kubahatisha, Apostle Paul mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Bwana, tupige makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Basi tutaingia kipindi kile cha shukrani. Kiwa leo ni ibada maalum ya shukrani, naomba tufungue vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 511, ukurasa wa 511, ikiwa Zaburi ile ambayo iko pale tumeisoma ilikuwa ni Zaburi ya 147, na tutaendelea kile kipengele kile cha tano pale ukurasa wa 514. Na hivi ndivyo tutakavyofanya tukifuata mwongozo wa wachungaji wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja hivi, familia itakuja kama grupu, kuja grupu, kuja mbele hapa, ngine atakuja kwangu, ngine atakuja kwa mchungaji, ngine atakuja kwa ndugu. Ikiwa au kuja kama familia, vile vile unakuja kutoa shukrani tu. Wale wengine watakuja kama grupu baadaye, manake ni familia moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umekuja peke yako usihofu, Bwana atakupa familia. Utakuja kama grupu moja, wale kuja peke yao. Kisha mbele za kila mmoja wetu kwa pamoja, kwa sababu ya kukomboa wakati. Iko supu pale, sija kapoa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama walirauka saa 12 asubuhi, na wewe usiende nyumbani baada ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. He has done so much for me.
That I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. He has done so much for me that I cannot tell it all. He has done so much for me.
He has done so much for me that I cannot tell it all.
I cannot
Tutaanza na familia yangu pamoja na Kisao kwanza, alafu nitakuja baadaye.
He has done so much for me that I cannot tell it all. He has done so much for me.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuwe na oda hii kwa sababu tunapenda kwamba tusichukue muda mrefu. Tutaanza na familia ya hawa watumishi hapa, na pia mimi pia nikiwa na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na familia pia. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako wewe ni familia ya mchungaji. Amen, amen. Kwa hivyo tutaanza na sisi watumishi hapa baadaye, alafu ndo tuwaombee na nyinyi kwa sababu ya tusichukue muda mrefu sana. Kwa hivyo familia ya wachungaji hapa ambao wamesimama mbele yetu, mchungaji Fondo, pia mchungaji dadi yetu hapa Carlos Juma, naomba tupite mbele tuombe na hiyo familia, then tukimaliza hiyo tutawapatia oda tuendelee kuomba tukiwa makundi mbalimbali. Tunaweza endelea kuimba nyimbo za kuimba.
Otimona biro bedo mondisore, biro bedo mochanore, biro bedo mochanore. Gima Nyasaye otimona biro bedo mochanore, biro bedo mopangore, biro bedo mopangore. Gima Nyasaye otimona biro bedo mopangore, bedo mondisore, biro bedo mondisore. Gima Nyasaye otimonwa biro bedo mondisore.
Haya, wengine tunaweza kuchukua nafasi ya kuendelea kumwimbia Bwana. Tuombe. Wabariki watumishi wako awe, ee Bwana, waliokuja kutoa shukrani na sifa zao kwako kwa kutambua wema wako kwao. Na sasa unapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu ili kwamba
Familia iko wapi?
wa leo anahitaji na kuleta utukufu kwako, bariki kutoka kwao na kulia kwao tangu sasa na hata milele. Amen.
Tunakurejeshea utukufu wako Baba. Ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurejeshea utukufu wako Baba. Ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurejeshea utukufu wako Baba. Ndiyo, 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 ndiyo Bwana, tunakurejeshea utukufu wako Baba. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurejeshea utukufu wako Bwana. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurejeshea utukufu wako Baba. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurejeshea utukufu wako Bwana. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ndiyo maana mimi nampa sifa, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ndiyo maana mimi nampa sifa, ndiyo maana mimi nampa, ndiyo maana mimi nampa sifa, ndiyo maana mimi nampa sifa. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kata idhi kajuoga, ok lo tinende. Baba timang'o? Onyono nyono nyono gi tiende. Ok lo Jehova, ok lo Jehova. Kata itwe irisi, kata itwe irisi, kata idhi gi ndege, kata idhi gi ndege, Baba timang'o? Ok lo tinende, ok lo kawuono, ok lo tinende, ok lo tinende, Baba timang'o? Ngima lomba, ngima lomba, ngima polo lomba, ngima lomba, ngima lomba, ngima polo lomba. Ngima ahero Yesu, ahero Yesu jakony mani malo. Anyuola ringa, anyuola ringa nikech ahero Yesu. Ma osiepe ringa, osiepe ringa nikech ahero Yesu. Ngima ahero Yesu, ahero Yesu nikech neno changa. Ngima ng'ama weya, ng'ama weya nikech ahero Yesu. Ngima ahero Yesu, ahero Yesu nikech neno wara. Ngima ahero Baba, ahero Baba nikech neno changa. Eniwara nono gweng' wuon lama niwara nono. Eniwara nono gweng' wuon lama niwara nono. Niwara nono nyakwar niwara nono. Niwara nono. Taya niwara nono gweng' wuon lama niwara nono. Niwara nono gweng' wuon lama niwara nono. Niwara nono. Taya niwara nono. Taya ne ok ang'eyo ni kong'o en richo ne ok ang'eyo. Ne ok ang'eyo ni bao en richo ne ok ang'eyo. Ne ok ang'eyo. Taya ne ok ang'eyo. Taya baba gi mama owuok mos gidhi kajuoga. Baba gi mama owuok mos gidhi kajuoga. Ne ok achango. Ni wara nono. Taya ne ok achango. Ngima lomba, ngima lomba, ngima polo lomba. Ngima lomba, ngima lomba, ngima polo lomba. Ngima ahero Yesu, ahero Yesu nikech neno changa. Ngima ahero Yesu, ahero Yesu jakony mani malo. Otenga mondo imiya yudo nying manyien. Osiepna imiya yudo nying manyien. Otenga mondo miya yudo nying manyien. Otenga mondo tuoche nyithindo chango. Yesu miya yudo nying manyien. Otenga mondo imiya yudo nying manyien. Otenga mondo miya yudo nying manyien.
Biro bedo mondisore, kama Nyasaye ogolowae, biro bedo mondisore, biro bedo mondisore, biro bedo mondisore, gima Nyasaye otimonwa, biro bedo mondisore, Yesu biro bedo mochanore, ochanore, gima Nyasaye otimonwa, biro bedo mochanore, biro bedo mochanore, biro bedo mondisore, gima Nyasaye otimonwa, biro bedo mondisore, biro bedo mopangore, Yesu pangore, gima Nyasaye otimonwa, biro bedo mopangore, biro bedo mopangore, biro bedo mopangore, gima Nyasaye otimonwa, biro bedo mondisore, Yesu ndisore, gima Nyasaye otimonwa, biro bedo motingore.
Ulikuwa bado. Enda nikuchukue na video. Eh? Ah, hey. Haki ya Mungu baba wewe. Yaani umesahau na nilikwambia uandike jina.
We shall be permanent, we shall be permanent.
Kuna zile zimeandikwa na kuna wale nadai sasa ndio hawajalipwa.
Wadai, umedai Mama Joyce.
Imefika, nimesha wadai juzi sasa ni
We shall be permanent, we shall be
Haya.
zimefika 4,000 na tunaenda
permanent,
Yule mama ile alikuwa
5,000.
we shall be
Tuenda 3,000.
anaimba na nani?
permanent, we shall be permanent.
Ashatoa. Na wafuata wote, huyu msichana ndiye akanipa.
Huyo wa Lydia, mfuate.
Kwa Lydia, kwa jeuri ma.
Amenitendea, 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 Emmanuel,
Amenitendea, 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 amenitendea mema.
amenitendea. Iko juu.
Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Oh. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema.
Amenitendea mema, mema sana. Amenitendea Yesu, amenitendea Jehova, amenitendea Yesu, naimba amina.
Amenitendea
Amenitendea Baba, amenitendea Jehova, amenitendea Yesu, naimba amina. Amenitendea Baba, amenitendea Jehova, amenitendea Yesu, naimba amina. Amenitendea Jehova, amenitendea Yesu, naimba amina. Amenitendea Baba, amenitendea Jehova, amenitendea Yesu, naimba amina.
Amenitendea Baba, amenitendea Jehova, amenitendea
Yesu, naimba amina. Amenitendea Baba, amenitendea Jehova, amenitendea Yesu, naimba amina.
Amenitendea Baba, amenitendea Jehova, amenitendea Yesu, naimba amina.
Amenitendea Baba, amenitendea Jehova, amenitendea Yesu, naimba amina.
Amenitendea Baba, amenitendea Jehova, amenitendea Yesu,
Naimba amina. Amenitendea Baba,
naimba amina. Amenitendea Yesu,
naimba amina. Amenitendea Baba,
naimba amina.
Amenitendea Yesu, naimba amina. Amenitendea Baba, amenitendea Jehova, amenitendea Yesu, naimba amina.
Amenitendea Baba, amenitendea Jehova,
Wamama wote wamama, ukiwa unaitwa mama pita mbele tuombe pamoja.
Mama.
Hata ukiwa unaitwa shosho, wasingoje kina shosho, njoni, njoni.
Unaenda unawakilisha mama. Ingia.
Kina shosho, kina nyanya, kina nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kubariki kina mama. Hata ukiwa unaitwa shosho, hebu pita mbele. Natamani pia wangu angekuwa hapa lakini kwa sasa hayupo.
Engi malomba,
Haya, piteni mbele kina shosho.
Engi malomba, engi malomba,
Kina mama, kina mama, tunawangojea kina mama.
Malo. Anyala kwenda nikeja hero Yesu. Anyala ringa nikeja hero Yesu.
Tunangojea kina mama.
Ahero Yesu. Ahero Yesu nikech neno changa. Ahero Yesu. Yesu kekeni mani malo. Osiepe kweda. Osiepe ringa nikech ahero Yesu. Niwara nana wanyuon lamo niwara nana. Niwara nana wanyuon lamo niwara nana. Niwara nono. Niwara nono. Magi baba uso ngidi kajuoga. Magi baba uso tiang' ngidi kajuoga. Kachango. Kachango. Lord Jehovah, Lord. Oklo Jehovah. Oklo tinende. Atito irisi. Jehovah. Atito manade. Jehovah. Baba timango. Ibale windo windo windo. Oklo tinende. Oklo Jehovah. Atito manade. Oklo Jehovah. Atiti kajuoga. Atiti ndege. Oklo Jehovah. Oklo Baba timango. Ibale windo windo windo.
Ndo mama ajua na inyesi sana ti kwithena mali ni kwenda Ngai.
Tuwapigie makofi wapi shangwe na vigelegele?
Kaumia kindu ila Kaumia kindu ila nthukuma kona kona
Wa, yaani kina mama wamejaza madhabahu.
ila Esau waendie abeti aendie vala ve Ngai arithia malondu atoa nundu ambite na Ngai ambite
Itabidi tuteremshe madhabahu mengine huko ili wengine wakuje. Amen. Amen. Haya, tuombe basi.
Nolonge atava mbemba
Wabariki watumishi wako hawa, ee Bwana, waliokuja kutoa shukrani na sifa zao kwako kwa kutambua wema wako kwao, na sasa wanapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta Roho wako Mtakatifu, ili kwa huduma watakayokuletea kanisani na kwa wote walio na mahitaji, kwa jina lako lete utukufu kwako.
Ngai wathima nzeve athima kindu wathukuma wetie watie chau mundu anengie talenti anze kindu nanengiwe na ndiambia kuthomethua
Bariki kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele.
asya wanengie nikini naonekana kindu kithaanite
Amen. Jiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako na siku zote tafute kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
amwithukisya amwia kila wathũkũmithye kindu ongelele iya
Bwana Baba wa majeshi, nakushukuru Bwana kwa wamama hawa ambao wamejitoa Bwana kwa kazi mbalimbali.
No yo mbesa yetu ya we ibinda ya nthembo no atia mbesa kikavuni.
Shukurani yao hii naomba Bwana itende jambo ndani ya maisha yao, ndani ya familia zao, ndani ya kazi zao, mahali popote wanapoingia na kutoka.
Ibinda ya mbesa kikavu ila mumya mbesa hii yunthi ya sukari mumya 50 kikavu yenu kikavuni mpaka kwata kuyekala na mundu.
Bwana, jina lako liendelee kupewa sifa, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Really ngai bye.
Tumeomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ere we kutalila mbesa nizise kikavuni ndiye ukana kikavu 50 no tia ndia mule kikavuni kumanitwe lakini umia andu lakini kwetha 50.
Hero kamano, oh hero kamano, hero kamano Nyasaye, hero kamano Nyasaye, hero kamano, oh kongoi Jehova, kongoi Jehova.
Kama ndabia. Ewa betangie ndiko.
Leo mwadhimwa mmebarikiwa nyote, baraka tupu.
Haya, chairman, mbona huja organize wa baba? Shukrani wa baba iko wapi? Hauja organize?
Mbona
Angalia huyu.
ai anaitwa nani?
Ah, sorry. Mama Millicent.
James. James alikuwa hapa.
James alikuwa hapo.
Haya, yule anayekuja akuje tumalize
Wababa
Wa baba
maombi.
tumekuja individual.
hamna, ndio namwambia. Ndio namwambia.
Tumekuja individual.
Individual wapi? Hata sisi tumeenda individual. Ndio tukasema wa baba.
Sisi tumekuja individual bana.
Wewe Chaloni wewe.
Tumesema hatutaki mambo ya wholesale.
Chairman wewe.
Mambo ya wholesale hatutaki.
Eti baba
Unaona zile vitu ziko pale mbele ni za wababa. Kuna kitu ya mama hapo.
Uone bahasha yetu. Sawa, uende kule kwa ofisi uone bahasha yetu. Sawa, haifikii.
Nakwambia ile peke yake ile ni ya wababa, hiyo mali yetu.
Hiyo sasa elfu ngapi pale?
Nyasaye.
Na bahasha.
Tunaelekea 10. Bahasha.
Bahasha hiyo mali.
Amufikiwa mama.
Asante Yesu.
Amfikiwa mama. Sawa mtembee.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu. Mbariki mtumishi huyu wako Bwana aliyekuja kutoa shukrani na sifa zake kwako kwa kutambua wema wako kwake, na sasa anapojiweka wakfu kwa utumishi wako, na kuomba kwamba utampaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu ili kwamba huduma atakayokutolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwake na kuingia kwake tangu sasa na hata milele. Ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu ishie na kutawala, jina lako lipate kutukuzwa kwa ajili ya mtumishi wako e Bwana. Tangu mwanzo ulipanga kwamba atafanya kazi ya uchungaji. Mungu wetu na Baba yetu, safari ikawa na vikwazo vingi, lakini mwishowe Bwana ukajitukuza, ukajidhihirisha ukuu na uweza wako Bwana, na yote Baba yakafanikiwa. Mpe kibali mbele zako Mwenyezi Mungu na Baba yetu. Baba, mpe kibali anapofanya kazi ya uchungaji, awe baraka kwetu kama kwa punda, e Bwana, tupate kukuona Mungu wetu na Baba yetu katika kazi uliyomitia katika mji huu, e Bwana, na jina lako lipate kutukuzwa. Mpe baraka za kiroho hata na katika hali zake, e Bwana. Mpe kibali mbele zetu, tumfurahie e Baba kazi kubwa aliyotenga ndani yake tangu mwanzo, hata wakati Baba, kama ninavyonena na kitabu cha Yeremia kwamba hata kabla hajaweka katika tumbo ya mama yake, Baba ulimjua ukamtakasa. Fanya kazi kubwa ndani yake Baba, tangu sasa na hata siku zote za maisha yake. Tumeomba kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana asifiwe.
Naomba tusimame tunapobariki matoleo haya ya shukurani, then baada ya hii ndio tutatoa sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoombea naomba tu upate nafasi utamke jambo jema kwa matoleo haya ambayo tumeweza kumtolea Bwana, ya kwamba itafanya kazi njema ndani ya maisha yetu, itafanya kazi njema ndani ya kanisa la Bwana. Zaidi ya yote Yesu aendelee kupewa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Baba takatifu wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya furaha ambayo Mungu umetupa ndani yetu. Ni mazito ambayo Bwana tumeyapitia tokea mwanzo wa mwaka. Bwana, ilifika mahali tumelia, ilifika mahali Bwana tuliugua, ilifika mahali Bwana tukakosa, ilifika mahali tulitamani lakini Bwana tukashindwa. Lakini Baba umetuwezesha hata kufika mwezi huu wa 12. Baba, tuko na furaha ndani ya mioyo yetu. Tumejawa na furaha na bubujiko la amani ndani yetu, ya kwamba Bwana ni wengi ambao mfalme hawakuweza kufika hata siku hii ya leo. Ni wengi wametamani kufika hata mwezi huu, ni wengi wametamani kufika hata mwaka huu, lakini bado Bwana ewe mfalme halikutendeka katika maisha yao. Kwetu Yesu umetuwezesha, kwetu Bwana umetupigania, kwetu Yesu ulishughulika ndani ya maisha yetu. Bwana uliteta nao waliokuwa wakiteta nasi. Baba ulipigana waliokuwa wakipigana nasi. Kwa uwezo wako Yesu tumefika mahali tumefika. Isingekuwa ni mkono wako tungelikuwa tumekufa, tungelikuwa hatujulikani. Lakini Baba, kwa neema yako Yesu umetuweka jinsi tulivyo. Zaburi Bwana anasema ya kwamba 66 ya kwamba Bwana wakati mwingine tunaingia katika wafu, wakati mwingine tunatulemewa Bwana na mizigo mizito, lakini sasa umetuleta kunako nafasi, umetuleta Bwana kunako wingi. Naomba Bwana furaha hii na bubujiko la amani hii Bwana ukatuwezesha kuweza Bwana kutoa sadaka ya shukurani. Tunaombea Bwana sadaka ya shukurani hii ikabarikiwe. Sadaka ya shukurani Yesu hii ikafungue milango kama ulivyotufundisha Bwana mchana wa leo, the power of thanksgiving. Baba, tunaomba ya kwamba jinsi ulivyopigania watumishi wako wana wa Israeli likatimie ndani ya maisha yetu, wanaopigana nasi kwa sababu ya sadaka ya shukrani hii, Bwana ukapigane nao katika jina la Yesu. Likalete Bwana mwamko mpya sadaka ya shukrani hii, ikalete uzima na uhai tena ndani yetu, ikalete Bwana baraka tele kama vile Yesu ulivyoshukuru Bwana, baraka ikajaa Bwana, watu wakakula wakashiba. Lifanyike hilo ndani ya maisha yetu, ya kwamba hatutakosa kamwe ndani yetu. Jehova Bwana, tujalie hayo yote kwa utukufu wako, maana Mungu mwaminifu. Tumeomba hayo yote kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen, amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Nani hana furaha leo? Nani hana furaha? Basi kwa sababu ya ilikuwa ni ibada maalum, kuna maombi pale hatukuyaomba leo. Amen, amen. Na kwa sababu ya masaa hatuwezi rudi pale tena tukaanza kuyaomba. Kwa hivyo naomba wazee mtukubali na hiyo kwamba leo ilikuwa ni ibada maalum ya Thanksgiving, na tunaomba kwa sahihi tutoe. Kuna vitu hapa vimeletwa, sijui wazee mnasemaje, ikiwe kwa next Sunday ama leo. Haya, nipate ushauri wenu. Watu ni sisi na pesa ni zetu, na sisi ndio tutakaonunua. Kwa hivyo tunaweza toa suggestion. Mama, mnasemaje? Haya, Roho ananena. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe sadaka alafu tutafanya uamuzi wa haya. Amen. Maana kuna mayai, kuna maziwa na mambo mengine. Kwa hivyo tutapata sifa, tutoe sadaka zetu kwa mioyo ya furaha na mioyo ya ukunjufu. Praise and worship, karibuni tupate sifa, tumtukuze Bwana.
Akeo, imba ile nyimbo yako.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
Simama sana. Nasimama sana. Nasimama tena. Nasimama sana. Nasimama sana.
Tusimame jamani. Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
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 Ametubeba mwaka mzima, acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Tushangilie, ametubeba mwaka mzima, acheni Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Yeye ni Baba wa baraka, acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Yeye ni Baba wa upendo, acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Yeye ni Baba wa amani, acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Tushangilie, tushukuru, acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Tushangilie, ametubeba mwaka mzima, tushukuru.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya dhabihu hizi. Tazama mfalme wa amani tumezileta mbele zako, ni baadhi ya vile Bwana umeweza kutubariki katika maisha yetu. Tazama Mungu, ulisema tusije katika nyumba yako mikono mitupu, na hivyo Bwana tumeweza kuitimiza ahadi hii. Baba wa mbinguni, wacha dhabihu hii iwe manukato, iwe baraka kwa wale wote walioweza kushiriki katika matoleo haya. Kutana na mahitaji ya watu wako, ee Bwana, kutana na kila jambo maishani mwao, kwa biashara zao, afya yao na hata kwa kazi zao kila siku. Ee Mungu, wabujikie baraka zinazotoka kwako. Walinde na wahifadhi kupitia sadaka hizi ambazo Mungu wameweza kuzileta kwako, ziwe ni baraka maishani mwao na zikaweze Bwana kuwafungulia milango na madirisha ya mbinguni.
Kwa Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Amen. Enda uketi kwako, mimi nitaketi hapo. Mimi nitaketi hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Basi kwa ushauri wa watumishi wa Bwana pamoja na wazee, tumekubaliana kwamba vile vitu tutaviuza wiki inayokuja ama Jumapili inayokuja. Ni sawa sawa? Ni sawa sawa? Kanisa letu tunataka kutembea katika mwangaza. Tukifanya vitu vya chini chini itakuwa havikai vizuri. Kwa hivyo tunashukuru Mungu tumefika mwisho wa ibada, na kabla hatujaomba ombi la mwisho, naomba tumeambiwa kwamba kuna chai na chakula ama ni chai au ni chakula peke yake? Chai wasi chakula. Chai wasi chakula. Ni kinywaji, si ndio? Nasikia Waswahili wa asanteni sana. Karibu mama, uombee chakula. Simpige makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesema leo ni siku ya shukurani, na tukasema tukimaliza pia sisi wenyewe tushukuru. Sasa leo tukae, tukimaliza ibada tutashukuru pia. Sasa wacha tubariki chakula. Baba wa neema, Mungu wa majeshi, ni wewe ndio upeanaye chakula Jehova, umetupatia chakula Masia. Tukila Baba tuhifadhi miili yetu. Na Jehova, wale pia wamekosa Masia, Baba ukawafungulie wapate. Sio kwa neema yetu bali ni kwa neema yako Baba. Na ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimepata kuomba na hata kuamini. Karibuni nyote.
Basi tuombe, tumalize kwa neno la maombi. Baba uliye mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana kwa sababu ya hatua hii ambayo Mungu umetufikisha. Asante Bwana kwa baraka zako. Asante Bwana kwa ibada hii, katika maombi, katika sifa, katika Bwana matoleo mbalimbali, na hata Bwana katika neno ambalo umesema nasi ya kwamba Bwana tunapokutolea wewe Bwana unafanya mambo makubwa na ajabu. Bwana tunakushukuru kwa hayo yote ambayo Mungu umeweza Bwana akututendea mema siku hii ya leo. Tunaomba kwamba Bwana ikiwa tumefika tamati, Bwana ukatubariki kwa tufume na baraka zako. Zaidi ya yote tunaliombea hili juma ikawe Bwana juma la baraka, ikawe juma la uponyaji. Bwana hata katikati yetu naomba usababishe uponyaji wako ndani ya maisha ya watumishi wako ambao Bwana wanaugua, ambao Bwana wako na unyonge mbalimbali. Neema yako Yesu ikasababishe uponyaji ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, tawala watu wako hawa kwa utukufu wa jina lako Mwana mwaminifu. Basi tunapotoka mahali hapa, tunaomba rehema zako na neema yako Bwana ikawe juu yetu, na ututende mema na utulinde Bwana usiku na mchana, kwa sababu Bwana mwaminifu, kazi zetu na biashara zetu mahali pote pale tunapo Bwana ingia na kutoka kwa ajili Bwana ya kufanya kazi mbalimbali, Bwana tubariki mfalme, ili Bwana tukaone ushindi wa ajabu ndani ya maisha yetu, maana hakuna Mungu kama wewe. Tunaomba hayo yote Bwana kwa imani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Kwa sababu tutasalimiana pale pale nje, tutasema neema pale nje, si ndio? Ili tutoke vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haya mama. Haya, tutasimama na wimbo wa 206. Na tukitoka hivi hataki mtu abaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusalimiane pale nje, tutamaliza neema pale nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Pamoja na Mungu.
Wana raha, raha kweli, raha kweli.